Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Amma ba'du, faya ayuha nnas, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kutekeleza mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani kufaulu kwa mwanadamu katika nyumba mbili ya dunia na akhira ni katika uchaji wa Allah na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu al-yawma fi ziyaratin ila baiti binti nabii sallallahu alayhi wasallam, ila baiti Zainab, ila baiti Zainab binti Rasulillah. Ndugu watukufu Waislamu, leo tuko katika ziara ya kumtembelea binti yake Bwana Mtume Muhammad, Sayyida Zainabu alayha salam. Katika ziara hii nuridu an nastakhrija minha al-laali wal yawaqit fi tarbiyati nabii li ummati. Lengo la ziara hii katika nyumba ya binti yake Bwana Mtume Bibi Zainab ni kujifunza na kutoa katika ziara hii mafunzo matukufu aliyotufundisha Mtume katika maisha yetu ya kila siku pale anapotupata majambo. Katika ziara hii tunaisimulia hadithi ambayo ni sahihi aliyoisimulia Sayyiduna Usama ibn Zaid. Wapokezi wa hadithi wanasema an Abi Zaidin Usama ibn Zaidin maula Rasulillah wa hibbi ibn hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amesimulia baba yake Zaid ambaye ni Usama ibn Zaid, Zaidi aliyekuwa maula al-abdu alladhi taharrar wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye pia huyu Usama ni ibnu hibbi Rasulillah, ni hibbi mwenyewe, ni kipenzi, ibnu hibbi, kisha mtoto wa kipenzi cha Mtume. Historia ilimtambua kwa majina haya na malaqab hayo, ambayo inakutosha ukipewa lakabu hiyo kuikataa dunia na vilivyomo ndani yake. Imemtosha kwa Usama ibn Zaid kwake hii kuwa fakhr. Ukiuliza Hibbu ibn Hibbi ni nani? Yani kipenzi cha Mtume ambaye ni mwana wa kipenzi wake Mtume, sini Usama ibn Zaidi ibn Harithata radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Usama ibn Zaidi katika kuisimulia hadithi hii, arsalat bintu nabii sallallahu alayhi wasallam ila nabii, alituma salamu binti yake Mtume. Katika hadithi hii hakutajwa ni binti nani. Katika shurahul hadithi walioisherehesha akina Ibn Hajar al-Asqalani wakati anasherehesha vitabu visahihi vile vilivyopita na wengineo, wametutobolea siri hii au wametuwekea wazi binti huyu alikuwa ni nani. Maana Mtume alikuwa na mabinti zaidi ya mmoja, Zainab, Fatima ambaye ndio mdogo wao kabisa, Ruqayya na Ummu Kulthum, binti wane wa Bwana Mtume, ambao wote walikufa katika zama za maisha yake Bwana Mtume isipokuwa mmoja tu, Bibi Fatima. Bibi Zainab alifariki ndani ya maisha ya Mtume. Bibi Ummu Kulthum na Bibi Ruqayya ambao walikuwa wake zake Sayyidina Uthman ibn Affan, wote walifariki katika uhai wake Bwana Mtume, isipokuwa Fatima ambaye naye pia lakini alifariki baada ya kifo cha Mtume kwa miezi 6. Kwa hiyo tunapomzungumzia Mtume tunamzungumzia mtu ambaye yalimpata kweli kweli masaibu na mitihani katika ulimwengu huu. Sio mchezo kuwazika watoto wako wakakutangulia, ambaye ni matumaini ya kila baba kuwaona watoto wake wanakuwa ili waje wamzike yeye anapoondoka katika ulimwengu. Lakini unaposikia watoto wameondoka kwanza, mmoja baada ya mwingine, wote wa kike si wa kiume, Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa alikuwa anatufundisha darsa kubwa miongoni mwa madarasa ya uvumilivu na subra. Watukufu wa Islam, wenye kusherehesha hadithi wakatuambia huyu alikuwa ni Bibi Zainab ambaye mumewe alikuwa Abul As. Anasema alimtuma mtu kwenda kwa Mtume ampelekee Mtume salamu. Salamu juu ya nini? Annabni, kwamba kamwambie, mweleze Mtume kwamba mwanangu, mtoto wangu, yahtadir au ihtadhar au ihtudir, yuko katika steji ya kukata roho, amefikia pahala karibu atakufa. Na watu huwa wanaona alama fulani fulani kwa mtu, na hasa wale weledi wa hayo, kwamba huyu al-a'maru kulluha biyadillah, kweli umri uko mikononi mwa Allah, Allah ndo anajua, lakini sijui kama atafika kesho, na asifike kweli kesho. Si mtume yule, wala hajui ghaibu, lakini ameona amarat na alamat, ameona zile alama alama na ishara ishara. Bwana jiandaeni, kama hakuna sanda kakateni. Sio kwa sababu wanamwapiza, ziko ishara zimeshaonekana. Basi binti wa mtume alipomuona mtoto wake yajudu bi anfasihi al-akhira, anapigana na pumzi zake za mwisho katika hali ya kutaka kukata roho, arsalat ila nabii, kamtuma mjumbe kwa mtume, kamwambieni mtume, waladi au ibni yuhtadhar, yuko katika hali ya kutolewa roho. Sasa ambiwe nini mtume? Aje mtume liyashhad, ahudhurie katika hali kama hii, ili ashuhudie mambo yanavyokwenda. Salamu zikamfikia mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata salamu hizi akajibu, akamwambia, mwambieni binti yangu, mtoto anakufa huyo, Lakini kitu kikubwa, lillahi ma akhadha, hicho alichochukua Mwenyezi Mungu ni chake. Walahu ma a'ta, na hicho hicho alichotoa akampa mwanangu pia ni chake. Wa kullu ajalin indahu bimiqdar, na kila jambo linalotoka kwa Allah lina mipango maalum, muda maalum na makadirio maalum. Falitasbir, mwambieni mwanangu, binti yangu achukue ibada nzito hii ya kuvumilia, asubiri. Walitahtasib, kisha ataraji malipo kwa subra yake hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maneno mazuri haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapokea, ameyatoa na kuyapeleka kwa mjumbe aliyetumwa akimweleza kifo cha mjukuu wake. Mjukuu ni mtamu sana, kwa sababu unaona kwamba sasa katika maisha yangu nimemuona mjukuu wangu wa kucheza naye kama alivyokuwa akicheza nao Mtume Muhammad. Sibtaihi al-Hasan wal-Husaini, wanachuoni wa tarikhi na sira wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikia kushuka kwenye mimbar, mimbar kama hii niliyopanda, anapowaona wajukuu wake hao wanakuja, anashuka chini, anambeba. Bali ilifikia hadi Mtume anasali huko amembeba mjukuu wake. Sala katika kitu ibada kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba kati yetu na makafiri tofauti kubwa ni sala. Au amali ya mwanzo itakayoulizwa siku ya Kiyama ni swala. Anasali huko amembeba mjukuu wake, kitaka kusujudu anamweka pembeni, anasujudu, anafanya ibada, akinyanyuka anamchukua, anambeba tena. Sallallahu alayhi wasallam. Rehma na huruma zilizojaa katika kifua chake kwa wajukuu na watoto, lakini salamu zilivyokuja kwamba mtoto anakufa, mjukuu anakufa, hakupiga kelele Mtume, wala hakuchukua kichwa chake kakipiga na ukuta, wala akaanza kutukana, wala akaapiza. Akasema lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bimiqdar falitasbir walitahtasib. Mwambieni Mwenyezi Mungu hicho kiumbe anachokichukia, anachokichukua ni cha kwake, hicho kiumbe alichotoa ni cha kwake, na mipango yake Allah inakwenda katika traki yake kwa mipango maalum. Allah, Allah. Katika hadithi hii tuna mafunzo, tunafundishwa. Kwanza, miongoni mwa mafunzo ni kwamba inajuzu, ni jaiz, ukiona mtu anakufa kuwaita watu wema ambao unawadhania we kwamba ni watu wazuri wema, waje washuhudie katika zile lahadhati al-akhira allati yantaqilu almayitu min ad-dunya ila al-akhira, kwa kutaraji baraka pale kutokamana na ujaji wa watu wema. Ndio maana Bibi Zainab anamuita Mtume, anamuita afanyeje? Mtume ni mtu mwingine, baraka zitashuka pale, mambo pale yatakuwa sio ya kama amehudhuria mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo nasema ulama na shurahul hadith, inajuzu wakati wa lahadhati za mwisho mwisho, ukiona mtu anatoweka huyu, kuwaita watu wema wawepo pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonekana ilivyo katika hadithi hii, hakwenda mujarradi tu baada ya kupewa habari kwamba mtoto anakufa, hakuondoka mara moja, kwa sababu hadithi inazungumza baadaye Akaapa Bibi Zainab kwamba atakuja Mtume, yani akasisitiza mambo yako serious. Inaelekana alienda ya kwanza akarudi, mtumishi mtumwa aliyetumwa mjumbe akaenda ya pili akarudi, na ya tatu Mtume saa salam akaenda kumuona mjukuu wake, baada ya kuapa Bibi Zainab kwamba atakuja aje. Mtume saa salam akafika, farufia ilaihi sabiyu, Mtume akapewa mjukuu yule, mtoto yule akambeba, yuko katika hali, hadithi inasema yatarib, yataharak, anapapatika, yuko katika hali ya kupapatika, tetemeko lile la maradhi ya mwisho na kutolewa roho. Israil alayhi salam, usije ukafikiria kwa sababu mtoto ni mchanga hatomtoa roho. Jukumu lake ni la kutoa roho. Awe mzee ameishi miaka 100 itatolewa, awe mtoto ameishi kwa siku moja itatolewa, awe bado yumo ndani ya tumbo la mamake itatolewa roho humo humo na mamake hana habari. Huyo ndo Israeli. Mtume akambeba, Mtume anamuona mtoto anapapatika. Hapa inaonyesha Mtume alitokwa na machozi. Na hapa kuna mafunzo mengine, watu wasije wakamuona mtu analia katika hali kama hizi, kumwambia bwana jikaze kiume, yani we ni mwanamme, au wakamtoa makosa kwa kulia kwake. Unalia nini? Jana dume zima, wewe umekuwa mwanamke unalia lia tu. Hapana, kulia sio ishara kwamba mtu amekosa ujana dume wake. Kuna mambo yanaliza, na kulia vile vile ni moja katika mambo yanayompa mtu ahueni, yanamfanya mtu anashusha mzigo mkubwa uliokuwa katika moyo wake na akili yake. Lia wakati wa msiba, hujakatazwa kulia, shusha machozi hayo. Kilichokatazwa ni kingine, mambo ya kuomboleza na kuimbaimba wakati wa msiba, kutoa mambo ambayo hayana maana na kuanza kusema vitu vinavyokuingiza katika shirki na ujahilia. Ama kulia kwa sababu mpenzi wako, mama yako, baba yako, mtoto wako, mjukuu wako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako amekufa, hayo unaweza ukalia. Ndio maana Mtume sala salam alitokwa na machozi kukiona kitoto nasema yatarib yataharak, analia. Bwana Mtume mmoja katika walioandamana nao, alikuwa na jopo la masahaba waliokuja naye hapo, akamwona Mtume machozi yanamtoka, akamuuliza, mbona ya Rasulullah, hata wewe unalia? Mtume akawaambia ndiyo. Anasema tilka rahmatun audaaha Allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Hichi kinachonitia machozi ni ile huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika nyoyo za waja wake. Na kwani unadhani watakaohurumiwa ni akina nani kama sio wale wenye huruma? Hizi ni huruma. Katika baadhi ya hadithi nyingine Mtume aliwaeleza kwamba alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Kweli moyo unahuzunika, jicho linatoa machozi, lakini hatusemi hapa isipokuwa kile alichokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni mafunzo wakati wa misiba, wakati linapokukuta lenye kukukuta. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipombeba mtoto yule na akasema maneno haya kwamba huruma ndiyo inayoniliza aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wa mwanadamu. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau. Katika hadithi nyingine, man la yarham la yurham, asiye na huruma asitarajie kuhurumiwa na Allah.
Ndugu zangu Waislamu, subra ni moja katika ibada nzito mno, na ikiwa ni moja katika ibada nzito, malipo yake ni makubwa mno. Ndio maana katika aya nyingine Allah kasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si lengine hulipwa wenye kuvumilia na kusubiri, wenye subira hulipwa malipo yao bila ya hesabu. Yaani hakuna idadi maalum anayeweza akaona thawabu zinafika milioni ngapi za mtu aliyesubiri na kuvumilia. Hakuna idadi maalum, kwa sababu ya ibada hii namna ilivyokuwa kubwa na ugumu wa kuwa nayo. Katika hili tunaiona hadithi nyingine inayofanana na hiyo aliyoisimulia Al-Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad ibn Hanbal katika musnadi wake, anasema idha qubida waladul abd, anapotolewa roho mtoto wa mja, mtoto wangu mimi na wako, anapoondoka katika ulimwengu, qala Allahu limalaikatihi qabadtum ruha walada abdi, qabadtum ruha waladi abdi, mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu. Malaika wanasema naam. Anawauliza tena, na Mwenyezi Mungu haulizi kutaka kujua. Istifham kwa Mwenyezi Mungu sio istifhamu yetu sisi taba. Qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua ua lake, kipande cha maini yake, kipenzi chake. Wanamwambia naam, tumechukua roho ya kipenzi chake mja wako. Allah anawauliza madha qala abdi, mlipochukua roho ya mwanawe kipenzi chake, ua la moyo wake, alisema nini mja wangu? Nataka kujua reaction yake ilikuwaje. Madha kanat raddatu fi'li, alireact vipi kwa kuondokewa na kipenzi chake na mwanawe huyo baba mtu? Malaika wanamwambia hamidaka wastarja, wallahi alisema alhamdulillah, kisha akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani istarja. Kawaida Waislamu wengi sisi tukipatwa na msiba tunasema maneno hayo. Istirja ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amekushukuru na ameomba, amesema maneno ya kwamba sote ni waja wake na kwake tutarudi. Allah anawaambia basi haya, kama hayo ndo maneno yake wakati roho ya mwanawe ilipotolewa, ibnu liabdi baitan fil jannati wasammuhu baital hamdi, nendeni kamjengeni nyumba mja wangu baba mtu peponi, na hiyo nyumba ipeni jina. Maana kuna tabia watu hujenga majumba wakayapa majina, so and so house, so and so building. Anasema ijengeni nyumba peponi, alafu ipeni jina Baitul Hamd. Nyumba hii inaitwa Hamd House au Hamd Qasr, nyumba ya shukurani kwa kitendo alichokifanya mzazi mtu wakati anaondokewa na mwanawe. Ndio yale mafunzo alipomwambia Mtume, kawaambie mtoto wangu, binti yangu, lillahi ma akhadha, hana kosa Allah, alichokichukua ni chake. Wama nnasu wal ahluna illa wadai'un wala budda fi yawmin an turadda alwadai'u. Anasema mshairi mmoja, hawa watu wote unaowaona hawa, hizi ni amana. Roho yangu na yako ni amana za mwenyewe. Je, siku moja mwenyewe akija kwambia ile amana yangu naiomba, utamwambia huna chako hapa? Utaitoa tu bwana, kwa sababu ni amana. Sasa sisi kuna siku ya kurudisha amana hii. Sasa haijulikani, sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa, sijui ni leo, sijui ni baada ya masaa mangapi, Allahu a'lam. Lakini itarudi hiyo amana siku moja kwa Allah jalla jalalu, ambaye hafi, atakuwa hai milele, yupo hai milele. Ndugu zangu, katika hadithi hizi Kuna mafunzo makubwa, lakini kuna hadithi ya mwisho tumalizie khutba yetu ambayo kaisimulia Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu ta'ala an, anasema Mtume aliwahi kuzungumza maneno makubwa nimeyasikia. Anasema Mtume saa sallam, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah ajaban li amri lmumin wa laysa dhalika li ahadin illa lilmumin. Anasema ajaban. Ulama lugha wanasema hii ni fi'li ambayo inamaanisha aajabu li amri lmumin. Ajaban, aajabu, yani nashangazwa, naona ajabu kwa mambo ya Muislamu. Na ajabu inatokea pale ambapo umeona jambo kubwa limetokea, alafu na sababu zake huwa huzionioni, lakini unaona reaction ya yule mwenye kuact kutokana na yaliyomtokea. Hii yani limetokea hili na hali imekuwa hivi. Ajaban, ajaban li amri almu'min, ni ajabu kubwa kwa amri na mambo yanayomsibu Muislamu. Ajabu yake ni inasema Muislamu huyu kila kitu chake kwake ni kheri. Kinapompata kizuri usema alhamdulillah, ikawa ni kheri. Kinapompata kibaya usema alhamdulillah, akasubiri, ikawa ni kheri. Na hakuna haya na tabia hizi na utamaduni huu haupo kwa mtu yoyote katika watu wa hii dunia isipokuwa upo kwa huyu mtu anaitwa mu'min, mimi na wewe. Sasa jipekue, utizame, hivi ndivyo tulivyo kweli? In asabatna sarra'u shakarna fakana khairan lana wa in asabatna dharra'u sabarna fakana khairan lana, kwamba likitupata la kutufurahisha huwa tunashukuru na likitupata la kutuhuzunia huwa tunasubiri, zote zikawa kheri. Hii hadithi inapaswa kama mtu anaweza akaiweka katika sebule yake pale akawa anaisoma kila wakati, kwa sababu yanayotupata ni mengi, lakini sisi huwa tunaona yale yanayotufurahisha peke yake, alafu tunasherehekea alhamdulillah. Tunakwenda tunaweka na party labda, tunaweka na hafla labda, tunaita na watu tunawalisha labda, tunaandika labda kuonyesha ijab na furaha yetu, tunaweka kwenye mitandao labda ya kijamii kuonyesha kwamba limetokea jambo zuri lenye kutufurahisha. Lakini linapotokea jambo ambalo halifurahishi, basi ukifika mtu tu unamuona, ah, we unaumwa? Hapana, siumwi. Nini? Anakuhadithia, kumbe limetokea. Lakini kumbe kwa mujibu wa hadithi na mafundisho ya Kiislamu, huenda ikawa hili ambalo limemsibu limemhuzunisha likawa ni heri kwake hata kuliko yale yanayomfurahisha, lakini hajui maskini. Ndio maana walitufundisha walimu wetu kwamba hata ikifika siku umeenda kwa daktari, umefanya fuhusat labda, umepima ukaonekana kwamba wewe una maradhi ya sukari, Allah akulinde nayo, usiseme ah, Mungu sasa naona kaburi linaninyemelea. Usiseme maneno hayo. Au maradhi yoyote mengine, umeenda umepima, umekuta maradhi fulani fulani yameanza kuingia katika mwili wako, usiapizi ukasema jamani, hii ndiyo mwisho tena, mimi naagaaga. Haya siyo mambo ya muumini. Kaa pembeni, sema ya Rab, umenipa maradhi ya sukari nilokuwa nayakimbia, najitahidi kufanya mazoezi, najitahidi kula vizuri, chai yangu haina sukari mimi, hata nikialikwa halua sili mimi, lakini ya Rabbi umenipa maradhi haya, huenda kwa sababu unataka jambo kwangu kunifanya niwe karibu zaidi na wewe, nikukumbuke kila wakati. Ndugu zangu, kuna mambo yanatufanya tunamkumbuka Allah, tunarudi kwake haraka, Allah anatuvuta. Kuna wakati anakuachia tu, njoo, akikuita huji, lakini akikupa jambo fulani unakuja haraka haraka. Kama nisingekufanyia hivi usingekuja.
Basi nakupenda, ndio maana nimekupa hili, wewe karibu na mimi, unanikumbuka kila wakati. Ndugu zangu, hii dunia ingelikuwa ni raha tu, maisha yanateleza tu kila unavyokwenda, basi mambo yangekuwa mabaya kuliko unavyotasawara. Lakini ukifika mwezi wa Januari, watu wasema huu si mwezi wa Januari, huu ni mwezi wa Januari. Januari mwezi, yani yale mambo ambayo yanakusibu wewe, kwa sababu bila ya njaa huwezi kujua faida ya shibe. Ndio maana mtume wetu unakwenda nyumbani kwake siku nyingine, wake zake wanakuambia siku tatu hapa hakujawashwa moto, kwa maana yake hakujapikwa. Nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam hakuliwi kitu au mlo mmoja. Mtume anaulizwa, unataka kuwa nani? Mfalme, mtume tajiri kuliko wote, mtu nini? Anasema ya Rab, siku moja ninashiba na kushukuru, siku nyingine napata njaa na kuvumilia na kusubiri na kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia kwenye vitabu vya sira utapata maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni maisha ya kawaida, lakini hii haina maana kwamba mtu usitafisha yako mazuri. Ndani ya mafunzo ya Mtume kuna makubwa kuliko hayo unayofikiria. Haya ni mafunzo maalum. Si tunasoma kwamba Mtume akijikinga na ufukara katika dua zake, a'udhu bika minal faqr, lakini pia Mtume akijikinga na utajiri usiokuwa na maana, kisha akiwaambia ghina nufus, ghina la yutghini, utajiri wa nafsi ni mkubwa. Sasa utajiri alikuwa anaomba Mtume, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Sisi tunaomba Allahumma ghnini ya Rabbi, nitajirishe. Hasa ukipekua vitabu vya sira, huo utajiri alikuwa akiuomba Mtume uko wapi? Lakini umaskini alikuwa akijikinga nao Mtume swalla salam pia uko wapi? Utafahamu vizuri ukijitupa katika maisha ya Muislamu, ujue kwamba Mtume mafunzo yake ni makubwa, na ndani kuna mambo ambayo wewe Muislamu na mimi tunatakiwa kujifunza sana. Laisa alghina an kathrati alarad, utajiri si wa makontena mengi, Mtume anasema, si wa bidhaa nyingi, si wa mali na akaunti nyingi. Anasema innamal ghina ghina nafs, hakika utajiri ni utajiri wa roho na nafsi. Ukiwa wewe huna utajiri wa roho na nafsi, Amerika wakikupa dolari zao zote, Ujerumani wakakupa Deutschmark zao zote, Ufaransa wakakupa franc zao zote, Uingereza wakakupa sterling pound zao zote, na sisi Afrika tukakupa shilingi zetu zote, maadamu uko mbali na Allah, we bado utakuwa fukara wa mafukara wote. Lakini hata uwe huna kitu, lakini roho yako imetajirika, wewe ni tajiri kuliko matajiri wote, kwa sababu tumesema ghina nafs. Tumesema wa ghina nufusi hiya alkafafu fa in abat fa jami'u ma fil ardi la takfiha. Kama hamwamini, waangalieni matajiri wakubwa wakubwa, nao pia wanakufa, wanaacha kila kitu chao. Imekuwa na maana gani huo utajiri wao ambao haukuweza kuprotect hata nafsi na roho yake kutoka? Kwa nini sijitibu mpaka akawa tiba za ulimwengu mzima apone? Ghina nufus huwa alkafa, hiya alkafa, utajiri wa roho na nafsi. Wanzur ila man hawa dunya biajmaiha, mtizame aliyeikusanya dunia yote kwa pamoja. Haraha minha bighairi alqutni walkafani, je, siku ya kuondoka ameondoka katika ulimwengu na zaidi ya pamba na sanda? Ndo hicho tu atakachoondoka nacho. Ukisoma masomo hayo unaujua utajiri alikuwa akiuomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Yahya Suhaib ibn Sinan anasema ajaban li amri almu'min, yani ajabu ajaban lihadha al-amr lihadha almu'min, nashangazwa na mambo ya huyu Muislamu. Mtume anasema Muislamu akipata mazuri anasema alhamdulillah, inakuwa kheri kwake. Akipata ya kumkera na kumbudhi katika maisha yake, misiba, pia anasubiri na anasema pia alhamdulillah. Hayo hayapo kwa mtu yoyote isipokuwa mu'min.
Ikiwa kila siku katika sala huwa kuna dua tunaiomba, dua gani unafikiri? Allahumma la muti, Allahumma la mani'a lima a'tait wala muti lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Dua hii Mtume alikuwa akiomba, ya Rabbi, hakuna wa kumpa uliyemnyima, wala hakuna wa kumnyima uliyempa, wala haitomfaa mtu cheo, nasaba, ukabila wake maadamu yuko mbali na wewe. La yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ukubwa wako utakufanya nini mbele ya Allah kama uko mbali naye? Pesa zako, hela zako, cheo chako, kabila yako, koo yako ifae nini kwa Allah kama we mwenyewe huna maana yoyote? Lam tasjud lillahi sajidatan wahidatan yawman, hata siku moja itakufaa nini? Ndio nasema Mtume, hakuna wa kumpa aliyemkosesha Allah. Akikoseshwa mtu na Allah azunguke dunia nzima, hapewi na mtu, kwa sababu Allah kamnyima. Na aliyepewa na Allah hakuna wa kumpokonya huyo, wala haitomfaa mtu ulua wake, cheo chake, mambo yoyote ya kidunia. Tizama tena katika suala hili la hadithi ya Abi Sinan, inapokutokezea Muislamu kwamba yamekusibu baadhi ya mambo, tafsiri kwamba hapa ndani kuna kheri, kwa sababu sisi hatuuoni mkono wa Allah unavyofanya kazi katika khafa. Wasema yadullahi ta'malu fil khafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea pazia ya ilmu lghaib. Yale yanayokusibu yale yanachukiza, lakini ndani yake kuna sababu maalumu Allah anatia pale. Na maadamu sisi tunasali, tunamwamini, tunampenda, tunamuomba kila siku, tunamlilia, basi fi'lan masaibu anayotupa hatupi kwa sababu ya kutukomoa, hatupi kwa sababu hiyo, anatupa kwa sababu anatujibu maombi yetu. Ndio mmoja katika watu wema ambao wanaitwa al-arifuna billah, alipoyatambua hayo anasema, jamani, nikimwomba Mungu jambo akinipa huwa nafurahi na kushukuru mara tatu, lakini akinipa, asiponipa lile jambo huwa nashukuru na kufurahi mara 10 zaidi, kwa sababu kile alichonipa nikafurahi ni matakwa yangu, lakini akininyima ni matakwa yake, na ya kwake ni bora kuliko ya kwangu. Bila shaka akininyima Allah mimi nafurahi zaidi kuliko akinipa, kwa sababu amenipa. Hawa wamejua namna ya nini, in asabathu dharra'u sarra, wamejua maana yake. Hata kule kunyimwa, kumbe Mwenyezi Mungu ndo anakupa. Ndio mmoja anasema a'taka faharamak wa haramaka fa'ataka. Mara nyingine Allah anakunyima, kumbe kule kukunyima ndio anakupa, na mara nyingine anakupa, kumbe alivyokupa ndio anakunyima. Mambo ya Allah ni mengine. Ataka faharamaka, haramaka faataka. Ndio mshairi mmoja anasema qad yun'imu Allahu bilbalwa in azamat, qad yun'imu Allahu bilbalwa in azamat, wa yun'imu Allahu ba'da an-nasi binni'ami, wa yabtali Allahu ba'da an-nasi binni'ami. Anasema mara nyingine Mwenyezi Mungu hukupa neema kwa kukupa balaa, na mara nyingine hukupa balaa kumbe anakupa neema. Angalia, lakini mpaka uchimbe upige mbizi ujue ulimwengu wa khafaa, ulimwengu wa mambo kama hayo, ndio wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatwa na jambo hawababaiki. Ndio maana Mtume kaletewa habari za mjukuu wake, kasemaje? Mwambieni lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta walitahtasib wa kullu shay'in indahu bimiqdar walitasbir. Hakutajaza. Usije kusema unaambiwa mtu kafa, huondoki, huendi, utaharak, huna huruma we. Hii ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Basi katika hayo ambayo unayaona wewe, Ni mazuri, huenda ikawa ni mabaya. Ni wangapi tunajua kwamba hii neema ambayo Mungu amenipa, kumbe mwisho wa yote nitaifuja, ndo kumbe inanipeleka kaburini, ndio iliyosababisha mimi kupata matatizo yote haya. Hii hali hii ya wasa nilokuwa nayo ndio nimejitafutia balaa. Wangapi wanajuta juu ya mambo fulani fulani yaliyowapata, walioyafurahia, kumbe mwisho wake ikawa sio mazuri. Haya ni masomo kwamba yote yanayokujia wewe yanatoka kwa Allah, na yeye anajua kwa nini angeleta. Ndio maana nikakwambia hata ukienda ukifanya fuhusat, ukichukua tiba, ukifanya vipimo, ukiambiwa wewe sasa hivi una matatizo 1, 2, 3, usipige kelele wala usianguke kwa hofu ya maradhi yale ukapata maradhi mengine. Hapana, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu, nimepokea ya Rabbi, hichi ulichonipa nimekipokea, na najua umefanya hivi kwa sababu unanipenda mja wako. Kuna mambo mengi mimi siyajui, lakini nakudhania vyema, kwa sababu tumeambiwa tumdhanie Mwenyezi Mungu mazuri, hata anapotupa maradhi, hata anapotupa mpaka kifo. Dhunnu billahi khaira, mdhanieni Allah mazuri. Kwa hiyo iwe ni mwanzo wako wa kubadilika. Umeenda umeambiwa umeathirika, umeenda umeambiwa umeingia katika janga fulani, iwe ni mwanzo wako wa kurudi kwa Allah. Ya Rab, narudi kwako wewe sasa hivi ya Rab. Wala usije ukasema siku zote nilikuwa mzima, nilikuwa mambo yangu ni mambo makubwa hayaelezeki, sasa hivi bora nimalizie tu huko huko. Hamna kumalizia, rudi kwa Allah. Pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala kafanya vile, urudi kwake ili uache baadhi ya mambo, umeshakuwa mtu mwingine. Rudi kwa Allah. Hata mtu akikusema wewe usijali, kwamba mtu aseme hata huyu naye anasali, anapiga na kilemba, wallahi hata nikimwona anasalisha sisali nyuma yake, hamumjui huyu, huyu alikuwa 1, 2, 3. Usijali kwa hao wanakusema, wanaokuambia maneno kama hayo. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukuru kwa alichokupa. Ikiwa kinakuhuzunisha pia mwambie Mwenyezi Mungu, nimebeba, nimechukua, nimeshukuru. Allahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun wa mujibud da'wat ya qadiya al hajati wa ya kafiya al muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu yazid lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.